Kuwa na mwanzilishi. Amen.
Amina.
Ni baraka sana kuwa na mama ambaye anaonyesha kujali kazi ya Mungu. Amen. Ninawapenda nyote.
Amina.
Ninawapenda sana katika Kristo, na kwa sababu nina upendo ndio maana nimesafiri kutoka umbali kuja huku ndani. Ilikuwa kwamba nije muda mrefu tangu mwaka uliopita, lakini majira pengine yalikuwa bado ya kuja huku, au inawezekana majira yalikuwa tayari, lakini Mwandandila.
Amina.
Sisi tuna majina marefu kidogo, Rapoi majina mafupi, Kimjaa majina mafupi. Mimi naitwa Mwandandila, jina refu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kuhani na ni mtume pia, kwa hiyo ni mchungaji na mtume, kwa maana Ima amesema apostle, lakini vile vile ni mwinjilisti na ni mwalimu pia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma nyingi hizo, na kila mmoja anaitenda. Ni mwandishi wa habari na mtangazaji, lakini na kazi nyinginezo nyingi ambazo ninazifanya ambazo kimsingi ninaweza nisizitaje, lakini ninatumika katika kazi nyingi sana serikalini.
Amina. Amina.
Namshukuru Mungu katika hilo.
Amina.
Kabla sijasema ni kipi tunajifunza, nataka niwaambie ya kwamba Wamasai wote Mungu anawapenda.
Amina.
Wamasai wote na ninyi ni kama watu wengine.
Amina.
Nilikuwa nikimwambia mchungaji ya kwamba nimekuja Mbarali, nimetembelea maeneo mengi kufanya injili, lakini majira haya Mungu aliruhusu niweze kuja Mabadaga Umasaini.
Amina.
Amen. Wakati huu wengi inawezekana mmekaa ni Wamasai, lakini nakwambia kuna majira yanakuja ambapo mtachangamana na wengine na mtaongezeka zaidi kuliko hivi.
Amen.
Na hiyo ndiyo iwe shauku yenu.
Amina.
Kwa nini niko Mbarali? Nimekuja kwa sababu ya kuwatangazia ya kwamba duniani hakuna mtu ambaye ni bora kuliko mtu mwingine. Sisi sote mbele za Mungu tuko sawa.
Amina.
Amen.
Amen.
Katika maisha yenu mnapoondoka kwenye ibada ya leo, mnatakiwa mfahamu ya kwamba kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya wanadamu, hakuchagua. Yesu hakufa kwa ajili ya Wanyakyusa, Yesu hakufa kwa ajili ya Wasafwa, Yesu hakufa kwa ajili ya Wazaramo au Wandengereko au Waha au Wahaya au Wamasai peke yao au Wasukuma. Yesu ni wa sisi sote. Amen.
Amina.
Wakati fulani mmekuwa mkikaa mnasema kwamba sisi hatuwezi tukachangamana na wengine kwa sababu wale watu wengine wanatuona sisi kwa sababu ni Wamasai, wao ni watu. Hakuna mtu ambaye si mtu mbele za Mungu, sote ni wamoja.
Amina.
Ndio maana ukiishiwa damu wewe, kama grupu langu linaendana na lako, naweza nikakuchangia damu ili kunusuru uhai wako.
Amina.
Naweza vile vile nikachukua damu kutoka kwako ili kunusuru uhai wangu. Kwa hiyo katika Kristo hatuna matabaka, sisi na ninyi wote ni ndugu, na ndilo limefanya kuja Mbarali kwamba sisi na ninyi ni ndugu.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa usisite, umekuja Mbeya unasema kwamba nitafanyaje, lazima nirudi usiku Mbarali, sina pa kulala. No, kule ninyi ni ndugu zetu, napiga simu, Mwandandila, niko hapa nimechelewa, njoo ulale.
Amina.
Utahudumiwa kama ndugu wengine, si ndugu katika Kristo, ndugu katika damu.
Amina.
Amen.
Amen.
Hilo la kwanza, lazima tuvunje tabaka. Amen.
Amina.
Siku moja nilikuwa naongea na Masai mmoja, nilimueleza kuhusu nataka nioe Masai. Alisema hapana, sisi hatuchangamani. Nikamwambia hilo ndilo linanifanya kuja kuvunja tabaka. Amen.
Amen.
Nilimuuliza swali fupi ili nipate wigo mkubwa. Amen.
Amen.
Ile dhana ya kuoana ninyi kwa ninyi ni dhana ya zamani na haimpendezi Mungu na ni kujiwekea mipaka.
Na mipaka katika Mungu haikufanyi kupata mafanikio, inakufanya udumu pale pale. Amen.
Amina.
Hakuna mtu duniani anayetamani kuwa pale pale, asitoke hatua ile kwenda hatua nyingine, hatua nyingine katika uchumi, hatua nyingine kiroho na kila kitu. Amen. Kwa isiwe ajabu kati yenu kutoka hapo Wamasai kwenda kuoana na Wanyiha Mbozi, kwenda kuoana Mwanga Sumbawanga, anawabana msifahamu kwa habari ya Mungu.
Amen. Amina.
Ulimwengu wote ukikaa hapa ukiuona, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, wote mmeumbwa kutawala. The Bible say, alisema enendeni mkaijaze nchi, mkaongezeke, mkaitiishe. Hamwezi mkaitiisha mkiwa watu wa namna moja, lazima muwe na mitazamo tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa namueleza mchungaji kuhusu ujumbe huu, alisema hata alipokuja askofu alihubiri huo. Nikasema na huo ndio ulionifanya kuja kutoka Mbeya kuja huku, kwamba hampaswi kuwa na matabaka. Amen.
Amen.
Yaani usiseme kwamba Tukuyu hatuendi kwa sababu kule ni kwa Wanyakyusa. No, ili mradi Mungu ametukutanisha katika damu yake Yesu Kristo, sisi wote ni kitu kimoja. Na wote mbele za Mungu tuna haki, na wote duniani tuna haki. Na ndio maana sheria inasema kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Wanadamu wote ni sawa mbele ya sheria. Amen.
Amen.
Ulimwengu ni mkubwa sana, usikufanye wewe kuwa mtumwa. Tufungue kitabu cha Yohana 1 ile Yohana 3 mstari wa 16 na 17. Yohana 3 mstari wa 16 na 17. Anayeweza akasoma kwa uzuri, naomba usome Yohana 3 mstari wa 16 na 17. Aliyepata na asome. Yohana 3.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliipenda dunia,
hata akamtoa mwanaye pekee,
na jambo ambalo akalifanya ni kumtoa mtoto wake wa pekee aliyemzaa yeye.
ili kila mtu amwaminie asipotee,
Kila mtu atakayemkubali asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
isipokuwa akae katika uhai unaodumu milele usio na kikomo.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Kwa kuwa Mungu hakumtuma mtoto wake duniani ili aje kuwaangamiza hao wanadamu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali dunia iwe na uhai katika yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hakupenda ombwe lisilo na kitu. Unaposema Mabadaga au unaposema Mbarali, kuna watu wanaokaa, kuna wakaaji wanaokaa wapi? Mbarali au Mabadaga, na si jina. Jina halifanyi chochote isipokuwa wale watu waliokaa ndani ya hilo eneo.
Amina.
Sijui kuna watu wanaelewa. Nataka nije taratibu na watu wote mnielewe kwa lugha nyepesi.
Amina.
Kwa maana Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Sasa hapo wewe geuza, sema kwa maana Mungu alinipenda mimi hata akamtoa mtoto wake wa pekee, ili mimi nikimwamini nidumu kuwa na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Unajua, kwa sababu Mungu anawapenda ninyi, ndio maana nimetoka Mbeya kuja kwenu ninyi. Si kwa sababu nimekuja kwa sababu ya idadi yenu nyingi au chache, nimekuja kwa sababu ya mioyo yenu ina utayari kwa ajili ya Mungu.
Amina.
Amen. Ingelikuwa kama Mungu anawakomboa watu kwa idadi ya watu, amen, basi hamkustahili kumpendeza Mungu kwa sababu mko wachache.
Amen.
Ila kwa sababu Mungu anaangalia mioyo, hivyo moyo wenye utayari ni bora zaidi kuliko kundi la watu wengi kanisani ambao hawamtumikii Mungu, wataishia jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anatupenda sote.
Angalia, mimi leo hii ni Mnyakyusa, nimetoka Mbeya, nimekuja kwa Wamasai. Kwa nini? Kwa sababu Wamasai ni ndugu zangu, hivyo nina uhuru wa kuja kwa Wamasai. Amen. Kwa hivyo anapotokea Masai pia na neema ya kuja Mbeya, aje ahubiri habari njema, kwa sababu haji kuhubiri habari zake mwenyewe za Umasaini, bali anahubiri habari za Yesu.
Amina.
Yesu ametukutanisha sote katika Kristo, sote tumekuwa mwili mmoja. Amen.
Amen.
Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema kwamba kanisa ni bibi harusi. Aha. Kwa hiyo hata wanaume wakitoka nyumbani wamevaa suruali kama mimi, wakifika hapo wanageuka kuwa wanawake kwa sababu ni wachumba wa Kristo. Kanuni ya Mungu.
Amina.
Ndio kanuni ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa mwanaume anakuwa ni mwanaume anapokuwa na mke wake nyumbani, lakini akifika kanisani yeye naye anatakiwa atembee kama bibi harusi, maana ni mchumba wa Kristo.
Amina.
Kristo amelichumbia kanisa. Ndio maana anasema hilo ndilo kanisa lisilo na hila wala mawaa ndani yake. Amen.
Amen.
Sote hapa tunashughulika, tumekusanyika hapa ili tujifunze mausia ya Mungu, hatimaye tukiishi maisha matakatifu, Yesu atakaporudi tuende naye mbinguni. Otherwise tusipotenda mambo mema, Yesu atakaporudi atukatae kisha tufie jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeenda maeneo mengi Tanzania hii, karibu mikoa yote nimepita. Amen.
Amen.
Najua nani ni mchawi sana, nani huyu yuko hivi, yuko hivi, hivyo. Lakini hata katika uchawi wote na mambo yote, ni lazima wafikiwe na nuru ili waache maisha ya giza waje katika nuru. Yesu akirudi wawe na uzima wa milele.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo akapelekwa hospitalini akafa kwa mguu huo huo, lakini wewe mguu umekuuma, umekuja kanisani unasikiliza. Kwa hiyo kuna tofauti. Ukipata nafasi ya kuwa unaumwa kidogo, usiseme nalala nyumbani siendi kanisani maana naumwa. No, ukilala nyumbani pale sipo panapokupa uponyaji. Badala yake umeumwa, aidha nenda hospitali au uende wapi? Kanisani. Lakini nataka nikwambie majibu ya maswali yote au magonjwa, mwenye majibu yake ni Mungu. Ndio maana hata madaktari wakikutibu wakishindwa wanasema rudini. Ndio Mungu ndio suluhisho ya mambo yote na sio daktari. Kwa hiyo ukiumwa usilale nyumbani, njoo kanisani, kwa sababu ndipo sehemu yenye uponyaji. Uma kidogo akafa, lakini wewe kama Mungu amekujalia heri. Kuna Waswahili wanasema amembariki, amempa ulemavu lakini hajamnyima mwendo.
Amina.
Amempa nini? Hata kama anachechemea, ni kama haeleweki, anacheza step, anatembea, lakini ana move kwenda mbele, hajakaa sehemu moja.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa kuwa Mungu anatupenda, ninawatabiria baada ya sasa, baada ya kuja huku, tarajieni kuanza kuona mabadiliko makubwa katika kanisa lenu,
Amen.
na tarajieni kupokea wageni wengi, kwa sababu anayempokea mgeni anapokea baraka za mgeni, kama ambavyo ninyi mmepokea baraka za mgeni.
Amina. Amina.
Yaani mkiyapokea haya maneno na yale maombi ninayoomba hapa, yanafungua lango. Kama kulikuwa na madhabahu au ardhi yenye mapooza isiyomtaka Mungu, itaanza tangu sasa kuchipua ikimpokea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni majira ya ninyi kuwa wana wa nuru kutoka kwenye giza, mng'are, na watu wote wanaopita waone kwamba pale pana kanisa la Ushindi katika Neno Pentecost Church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, ukishafanya kazi ya Mungu muda mrefu, nilikuwa namwambia mtu mmoja nikasema, kama mchungaji umekaa miaka 30, 20, haleluya, una washirika 10, huna sababu ya kuendelea kufunga kanisa.
Amen.
Unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu tunayemtumikia tunaamini ana majibu.
Amen.
Majibu ni pamoja na watu kuongezeka ndani ya kanisa. Amen.
Amen.
Mnapoongezeka ninyi, ndiko kuongezeka kwa mchungaji wenu. Alafu kazi ya kumtumikia Mungu sio ya mchungaji wenu peke yenu, ni ya kila mtu aliyepo humu.
Mungu amemchagua mchungaji wenu kama kiongozi wa kuwaongoza, ila swala la kuhubiri ni la wote, si la mchungaji peke yake, mzee wa kanisa, shemas. Kuna mwingine anasema mimi nikienda kanisani mimi ni kuimba tu, sifanyi chochote. Kwa hakika Yesu akirudi mbinguni utaingia, utaenda jehanamu ya moto.
Amina.
The Bible says, enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu. Enendeni ni kauli ya pamoja. Angesema enenda ni peke yako, enendeni wengi. Kwa hiyo ni wajibu wako. Ima Kimjaa akahubiri kule Mwashikamile Chimala, huyu akahubiri Mbuyuni, huyu Tulo, huyu kwa Vila, huyu aende Ludewa, yaani wote kwa ajili ya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Niseme mimi naimba tu, nikiimba narudi nyumbani. Sasa unamzilia nani kazi? Hamna unayemzilia hapo. Yesu akirudi mbinguni, wewe anasema ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, nataka niwaambie kitu kimoja. Sijaacha kazi zangu Mbeya, sijaacha kuwahudumia watu wa Mbeya kwa sababu ninawapenda. Ndio maana nimekuja. Na nataka mjue siri hii ya kwamba hivi karibuni ulimwengu huu Mungu ataukunja kama ukurasa. Hata kama leo unaona haya maeneo ni makubwa sana, yatageuka kuwa jehanamu ya moto kwa wale watendao dhambi. Usipomtumikia Mungu, ukifa leo hii tukikuzika, hakika parapanda ya mwisho itakapolia, wewe haitakustahili ufufuo wa kwanza, badala yake ufufuo wa pili wa jehanamu ya moto, kwa sababu kufanya chochote duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifurahie tu ukasema kwamba mbona sisi kanisa letu haliendelei tu kwa wachache. Fanya kazi ili muongezeke.
Hallelujah.
Yeyote anayefanya kazi anapata matokeo makubwa kwa ajili ya kazi yake.
Amen. Yesu ni
Haleluya.
Amen.
Usiseme kwamba unajua mwanamke mama mzee wa kanisa, mwanamke anayeweka kijiti ili asizae, yule ni mvivu, anategea kwenye kazi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Mwanamke anayeweka kijiti anategea kazi. Si Biblia imesema nendeni mkaujaze ulimwengu, mkautiishe? Anasema sasa mimi nikizaa sana. Anyway, Mungu awabariki sana Wamasai na Wasukuma kwa sababu nyinyi mmeprove kwenye hilo, hamuweki vijiti.
Amen. Yesu ni Bwana.
Amina.
Amen. Amen.
Kuna vitu vingine huhitaji kufatana na kisasa. Jifanye huko mjinga ili ubaki katika kanuni ya Mungu, usitende dhambi.
Amina Baba. Amen. Yesu ni Bwana.
Maana walio wengi walioweka vijiti wakitegea kuzaa hawajaishia tu kutegea, shetani akawapa madhara. Kutoka kwenye kuweka kijiti wakazuia mfumo wa Mungu wa kwenda kwenye mzunguko wao wa hedhi, baadaye wakapata magonjwa ya kansa wakafa.
Amina.
Amen. Yesu ni Bwana.
Ha? Unajua kwa nini mimi injili zangu watu wengi wanaelewa? Mimi sinaga chenga hivi. Mimi nimenyoka hivi hivi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani sina, kwa sababu nikikwambia kwa chenga mimi nitadaiwa siku ya mwisho.
Amina.
Na mimi sitaki nidaiwe mzigo wa mtu hapo.
Amen. Amen.
Kila mmoja kaende na furushi lake mwenyewe.
Amina.
Nitamwambia Mungu, hao niliwahubiria ni wao tu hawakutii. Kwa hiyo waende wenyewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anakwenda kuweka kijiti mchungaji. Unajua hata kanisani huwa watu wao wanafundishwa sana. Ma tunaenda na digitali. Digitali wewe ndio ulitoka nayo.
Amen.
Unatoka nayo wapi digitali?
Yesu ni Bwana.
Au ndio unatumia andiko enendeni mkiukomboa wakati upi unaokomboa? Hamna wakati anaweza kaukomboa. Wakati ni kama hewa, huwezi ukashika hivi. Nani ameshika maneno yangu mkononi? Haya yanakaa kichwani, hayakai kwenye mkono. Unajua maneno ni kama Roho Mtakatifu, huyashiki kama tonge la ugali. Yale yanakaa kichwani.
Amina.
Ni bora hata maziwa unakunywa kwa sababu si yanajaa mdomoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni bora kuonekana ni mshamba katika mambo fulani upate thawabu ya kitu fulani, kuliko uonekane ni mjanja katika mambo fulani uambukie kwenye jeneza.
Amina.
Yesu ni Bwana. Amen. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa huku, sisi tukikaa, nilikuwa namuonesha mchungaji kwamba moja ya vitu ambavyo Mungu atakuja tuhukumu sana, Tanzania atatuhukumu. Kwa sababu sisi kama hivi tumebahatika tumekaa hata hapa unasikiliza neno la Mungu. Kongo hakuna hata muda wa kukaa asilimia kubwa ukasikiliza neno la Mungu, ni bunduki muda wote. Nilikuwa namuonesha maiti nyingi. Yaani watu wamekufa hata namna ya kuwazika hayupo. Watu wanaharibika wapo juu. Lakini wewe ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu, usilege kwenye ibada.
Amen.
Amina.
Kuna mtu mwingine hahudhurii ibadani, anasingizia, mimi sihudhurii ibadani kwa sababu nimetingwa na kazi. Unamkosea Mungu. Mwenye chanzo cha hiyo kazi ni yule aliyekupa uhai. Kwa hiyo sadaka ya Mungu kubwa kuliko zote, acha sadaka unazozitoa. Watu leo hii wanahonga hadi sadaka madhabahuni. Sadaka ya kwanza ni utiifu na moyo wa ibada. Hiyo ndio sadaka kubwa.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Lakini ukisema mimi nina mambo mengi, anyway, unaweza kusema mimi nina mambo mengi, siendi kanisani, muda wote nakuwa kwenye ng'ombe zangu. Mungu baadaye analeta tu ugonjwa, ng'ombe wote wanakufa kwa wakati mmoja. Utaenda kanisani wewe utaomba lianda lia bosiko, utanena kwa lugha, ni utapeli tu ule, wala ng'ombe zimekufa. Utanena kwa lugha kote, kwa lugha ya Kimasai, utasema haisaidii, lakini ng'ombe. Ila ukitaka umbariki Mungu aongeze mifugo yako istawi, kuwa na moyo wa tayari kwenye ibada, hakika za ufalume wa mbinguni na haki yake yote, ndipo hayo mengine mtazidishiwa. Hakuna kuzidishiwa bila kutafuta kwanza. Hakuna kuzidishiwa. Unajua kuna watu, Biblia inasema hivi, kwa kuwa mwenye kitu atapewa kitu, asiye nacho hata kichache atanyang'anywa. Amen.
Amen.
Ukisema kwamba mimi kanisani nisipoenda, mimi ndio soloist naimba vizuri, bila mimi kwaya haimbi, Mungu anaangalia baadaye. Unaelewa? Usiseme kwamba mimi kwa sababu ni Masai, hii kazi ya Mungu ni kazi ya Wanyakyusa kwa sababu ndo wameitwa. Hajaitwa Mnyakyusa peke yake, ni wote. Tofauti kuna kutangulia kwa neema kwa watu. Amen.
Amen.
Nilikuwa namueleza mchungaji historia. Na nafikiri hata kule pia kwenye mafundisho tulijifunza. Moja ya makabila yenye neema kubwa, si kwa kujisifia. Amen.
Amen.
Mimi hapa ninatoka kwenye kabila lenye neema kubwa ya Mungu. Amen.
Amen.
Ukitaja Afrika, bara la Afrika na nchi zake zote, maeneo yenye neema ya Mungu ni mawili tu: Lagos, Nigeria na Mbeya. Basi hapana maeneo mengine. Na ukitaja Mbeya unataja Wanyakyusa. Kwani kuna mtu anapinga?
Amen.
Ndio wenye neema hiyo. Au kimjaa kuna mtu anabisha ima. Ndio kweli. Leo watumishi wangapi wakubwa nao wafahamu Tanzania ambao hawajatoka Mbeya? Tafiti inaeleza sehemu ya kwanza inayoongoza kuwa na makanisa mengi ni Nigeria, ya pili ni Mbeya, na Mbeya inaongoza Simike. Simike pana makanisa nyumba mbili tatu kanisa, mbili tatu kanisa, mbili tatu kanisa, na lina watu ndani. Lakini hapo hapo Simike panapoongoza makanisa mengi ndio panapoongoza kwa uchawi, panaitwa Nigeria. Kwa nini tunataja Wanyakyusa? Wanyakyusa kimsingi Mbeya sio ya kwao. Wanyakyusa asili yao kubwa sana ni Morogoro. Watu hawajawahi fahamu kwamba Wanyakyusa chimbuko lao ni Morogoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mbeya? Jamii ya makabila ya Wasafwa walioko Mbeya walikuwa hawapendi kuchangamana na watu, walikuwa ni watu wa kujitenga, hawataki kuchangamana na nani? Kwa hivyo walipokuwa wanakuja wazungu kuleta Injili, wale walikimbilia milimani, ile Injili ikafikia kwa Wanyakyusa. Kwa Wanyakyusa, kanuni ya Mungu, akishampa baraka hata awe mdogo, analazimika kutawala yule mkubwa, kwa sababu baraka zimetangulia kwa mdogo.
Amina.
Ndio kanuni. Kwa Wanyakyusa kutoka Tukuyu wakaonekana wana nguvu, Mbeya ni ya kwao na si ya Wasafwa tena.
Haleluya.
Kwa nini? Wasafwa walikimbia neema. Kwa ile neema walipoipokea neema ya wageni, wao wakaonekana wana nuru zaidi kuliko wengine.
Haleluya. Asante Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana leo hii hata ukute kazi kubwa inafanyika wapi? Arusha, Mwanza, lakini utasikia pale pana Wanyakyusa. Amekosekana mchungaji Mnyakyusa, lakini wenye nguvu kwenye kanisa ni Wanyakyusa. Na ukweli halisi wa mambo huko, Wanyakyusa ukiwepo ndani ya kanisa, ukianza kugombana nao umeua kanisa.
Amina.
Hata migogoro kunasikia Waluteri wanagombana, sijui wa KKT, sijui wa Assemblies wanagombana, mle mna nguvu. Ndio maana serikali haingilii haraka, wanaogombana ni watu wao wao kwa wao. Wanapoenda kumwagana damu ndio ile serikali inafanya nini? Inaingia. Lakini kwa nini? Ni watu ambao neema ya Mungu ilishatangulia kwao kabla ya watu wengine.
Amina.
Kwa hiyo yeyote ambaye, hata ninyi nilikuwa namueleza mchungaji, baada ya kuwa umetoka Mbeya hapo ukisema nakwenda kufanya kazi ya Mungu Mwanza, utakuwa na nguvu kubwa. Kwa nini? Ulishakanyaga ardhi ya Mbeya, una baraka za Mbeya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu haiendi kwa muundo mtu vile anapenda, inaenda kwa muundo ambao mtu anakuwa na utayari, na akishakuwa na utayari anaifanya kwa ukubwa. Amen.
Amina.
Leo hii ukizungumzia moja ya watu waliohubiri kazi ya Injili kwa ukubwa, hutawaacha Wanyakyusa. Nilikuwa namueleza mchungaji, jamii ya kabila lenu wa Wamasai ilikuwa ni vigumu sana kuleta Injili kwenu, na watu wengi sana wamekufa kuwafikishia Injili. Yaani mpaka leo unaona umetulia kwenye kiti, kuna watu walikufa wengi tena kwa kuchomwa moto na Wamasai. Wamasai walikuwa ni watu ambao hawataki Injili na wamewaua watu wengi sana. Hawakuwa wanataka nini? Kuna kitabu kimoja nimekiandika, Karibu Mbugani, Karibu Masaini. Yaani walikuwa wanachagua mbuga moja wanaenda, ukipeleka Injili hawasikii, wanaua. Lakini baadaye hata kama kuna watu walikufa, Injili walikuja wakaipokea. Ndio maana leo umekaa kwenye kiti.
Hallelujah.
Kwa unapokuwa unasali katika kuomba, unatakiwa pia uombe kwa ajili ya dhambi ile. Kwamba Mungu, pamoja na kwamba tulipata Injili, kuna watu waliwaua watumishi wako. Tunaomba lile agano liishie huko, lisivuke kwa watoto.
Amen.
Kwa sababu ni makubwa kielimu, ni makabila matatu. Kanda ya Ziwa kuna Wahaya, kaskazini Wachaga, kusini Wanyakyusa. Hakuna wengine. Vipi kama tukisema hao wao wanasoma pamoja, kutapatikana mbumbumbu wangapi? Maana mjinga hawezi akamfundisha mjinga mwenzake. Ni lazima ule ujinga utoke na mtu mwingine. Sasa hawezi kutoka mpaka wachangamane. Kwa wapendwa, ninachojaribu kueleza hapa ni kwamba ile nia yetu ya ndani, ile ilikuwa ni asili inayotutesa ya mababu ya kujitenga. Amen.
Amen.
Panga safari siku moja, njoo Mbeya hudhuria ibada na watiaji wengine. Kaa na Wapentekosti wengine ujifunze ibada zao.
Amina.
Askofu wangu ninapomwambia naenda kuwatembelea Wamasai amefurahi sana. Kafurahi sana. Baadaye kaniambia kwa sababu hauna ubinafsi. Mimi nimeenda sehemu zilizoshindikana ambako ni kwa wachawi. Yaani wengine wanakuja tu wananipima wewe. Juzi nimetoka kwa wachawi wa Kyela kule. Nilikuwa nimefanya kongamano kubwa kabisa. Nikasema ninawaalika wachawi. Najua na kanuni ya kuja kuwapima watu, nawaalika usiku wa leo. Usiku walikuja. Nimelala naona he mapambano, nikaanza maombi huko huko. Mchungaji, kwa sababu tulikuwa kwenye nyumba moja, yuko upande wa pili, akasikia tu kwenye vyombo mpaka vyombo vinalalamika. Nikasema hayo ni mawe. Akasema nilifahamu kwamba upo kwenye maombi. Nikasema walikuja kunipima. Mimi si mwepesi hivyo, ni mdogo kiumri, ila nguvu yangu ya ndani ni kubwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Malali mwaka jana nilipokuwa nahubiri, walipokuwa wamekuja watoto wako, nimekaa pale nikasema nafahamu kuna wachawi wengine wamekaa madhabahuni. Kuna wachungaji ambao ni wachawi. Unajua kuwa mchungaji hakukufanyi wewe kuwa mtakatifu. Kuwa mzee wa kanisa au kuwa shemasi hakukufanyi wewe uwe na kipawa cha kuonesha ni mkamilifu. Matendo yako ndio yanayoshuhudia unamtumikia Mungu wa kweli au kuna tumiungu umetoka nato Misri unaenda nato Kanaani.
Amina.
Kanaani ni ya watakatifu. Haleluya.
Amen.
Usije ukawa kama alikimbia na kinyago. Wanauliza amekificha. Amen. Nataka tujifunze kitu kimoja kwamba tunapokwenda Kanaani ya mafanikio yetu katika baraka za kiroho, baraka za kimwili, ni lazima baadhi ya vitu ambavyo vitatufanya tusizipate zile baraka tuviache ili tupate zile baraka.
Amen.
Ndio maana leo hii kwa sababu watu wanatembea na miungu, anakwenda kanisani lakini ana kamzizi mfukoni mchungaji ili watu waje. Kwani wasipokuja ni watu wangu mimi? Hata msipokuja kwani mimi na watu? Jamani, mnashangaa mtu anasema kwamba jamani, natarajia kuanzisha kazi ya Mungu Mbarali hapa. Nataka nifungue huduma kubwa kabisa.
Amina.
Nikishafungua huduma hapa Mbarali nzima itakuwa inazungumzia Mabadaga, kwa sababu nitaweka nguvu kubwa sana redioni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ninapozungumzia Mbarali kuja kufanya mkutano, nazungumzia watu 10,000. Watu, na inawezekana.
Nguvu yangu nafahamu nilionayo kiroho. Yaani ninaposema watu 10,000 hapo, pana Wamasai, Wasukuma, Wasangu, nini, yakifika majira ya kufunguliwa, baraka zinaenda kwa wote bila kubagua. Sasa nasikitika leo hii hapa kwamba wenye mji ambao ni Wasangu nao ni kama Wasafwa, wao ni maskini, matajiri ni wageni. Ina maana shetani alishawashika ufahamu kuanzia kwenye ufahamu na kila kitu amewamaliza. Ndio maana Mbarali wakilima mpunga we wanafurahia tu watu wa Dar. Ah, kwa kweli mpunga wa Mbarali ni mzuri. Mpunga jamani, mpunga wa hawa watu ni mzuri, lakini mmeenda mkaona maisha yao yakoje? Ni maskini wa kutupa, lakini wanateseka, wanalima, wanauana kwenye mifereji, lakini wao hawana mafanikio.
Amina.
Kataa hiyo roho.
Hallelujah.
Kataa hiyo roho mchana wa leo, sema najiwekea mipaka, lazima nifanikiwe.
Amen.
Amina.
Yaani ni haki yako, utabarikiwa duniani na mbinguni unaingia.
Amina.
Lakini ukisema kwamba hapana, sisi tunaenda mbinguni. Ah, aliyesema kwamba kwenda mbinguni na huku ni maskini ndio akili nani? Unajua kuna watu ni wagonjwa. Yaani kuna watu ni wagonjwa kufikiri. Sasa sisi tunaenda mbinguni kwa hatufanyi chochote, naona kwa kama sisi tuseme kama nani? Kama Wasabato wale walisema tuuze mali, tuuze mali, Yesu anarudi, wakaenda kusubiri mlimani, ukuta njaa inawauma tu, Yesu arudi. Biblia inasema siku ya kuja kwake mwana wa Adamu, mwana wala malaika walioko mbinguni hawaijui isipokuwa Baba peke yake ndiye anayefahamu. Inawezekana Yesu akakujilia leo. Hajakujilia kwa sababu ya kuja kukuchukua kwenda mbinguni. Amekujilia kwa sababu umri wako au miaka yako ya kuishi duniani imetosha, natakiwa ufe. Usubiri hukumu. Amen.
Amen.
Si rahisi kuacha kazi zako zote kwa ajili ya watu. Nilikuwa namueleza mchungaji, ingelisema kwamba niangalie nafasi, sikustahili kuja. Dodoma pale mimi nilikuwa nilishakutana na watu 2000, ni siku mbili tu, alafu naondoka. Amen.
Amina.
Lakini kwa nini kijana nina elimu kubwa afu nimeacha mambo ya elimu niko kumtumikia Mungu? Leo hii ukienda huko unaonekana umechanganyikiwa, lakini nataka nikuhakikishie waliochanganyikiwa zaidi ni wale ambao wana elimu na hawajawekeza popote duniani, hawajapata na kwa Mungu hawana, na Yesu akirudi wanaenda motoni.
Amina.
Kwa hiyo wekeza zaidi kwa ajili ya uzima. Mtume Paulo anasema kwa kuwa hatuna mji udumuo, hatuna makao yanayodumu wapi? Duniani. Tunautafuta mji ule unaokuja ambao ndio wa watakatifu, ambao hauna mwisho. Kwa kuna mji unaokuja unaodumu, lakini si huu. Huu ulimwengu na magonjwa. Nilikuwa namuonesha mchungaji, kuna ugonjwa hivi sasa unakutisha sana. Haleluya.
Amen.
Unatoka maupele mwili mzima, madonda donda, unakufa. Na unapokufa hatakiwi hata ndugu zako kuzika, wanazika madaktari. Shetani namna anavyouandaa ulimwengu kwa haraka. Kwa wewe unapokuwa hufanyi ibada kikamilifu, kuna mambo mazito yanayokuja ambayo hutaweza kustahimili. Otherwise utatenda dhambi na utaenda motoni. Lakini kama huna nguvu ya Mungu hutaweza. Watakaoweza ni wale wenye nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia. Achana na mtazamo wa wale wengine wanaosema kwamba ukishakufa imeisha. Mimi nikifa hapa najua tu kwamba langu limeisha, hata kama vyovyote vile najua Yesu ameshamtaja sana. Haji, naomba nikuambie kwamba Yesu anarudi. Na Yesu kwa kuwa anarudi, mbingu ipo, moto upo. Naomba nisome katika Ufunuo 20. Ufunuo 20, unayeandika unaweza kuandika. Ufunuo 20 kuanzia ule mstari wa 11 hadi mstari wa 15. Ufunuo 20 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 15. Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani. Kiswahili hicho hujakielewa, naomba nikuhakikishie. Kama leo hii kuna watu ambao walikufa katika moto, walichomwa katika ule moto, haijalishi waliiba, walikufa katika dhambi au walikufa katika haki. Parapanda ya mwisho itakapolia, wale waliokuwa wamekufa katika kuchomwa na moto watatoka kwenye ile mioto.
Haleluya.
Waliokufa katika vinywa vya simba, simba zitawatoa wale wafu.
Amen.
Waliokufa katika maji, maji ile mito itawatapika wale watu, kwa sababu aliyetamka ni mkuu kuliko hivyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata wale waliokuwa wamekufa katika mazingira ya kutatanisha, parapanda itakapolia watatoka kule. Ndio maana Biblia inasema siku ile Yesu alipokufa, lile pazia la hekalu lilipopasuka, anasema miili ya watakatifu ilitoka wapi? Kuzimu. Ilikuwa inaenda wapi? Ilikuwa inatoa udhihirisho ya kwamba siku ya mwisho kufumba na kufumbua, haijalishi ulikufa kwa ugonjwa gani, ni lazima uje utoe hesabu yako. Ikiwa ulitenda mema kwa ajili ya thawabu wazima wa milele, ikiwa ulitenda mabaya, jehanamu ya moto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia. Inawezekana pia umekuwa ukitumika katika kanisa muda mrefu, lakini hakuna jambo hata moja ambalo umetenda linalomgusa Mungu kwamba leo hii shida ikikupata aje akutoe katika hiyo shida. Nataka nikupe maarifa mchana wa leo. Hatutoi zaka na sadaka kwa sababu ya kujiburudisha watu Jumapili au wanaosali Sabato au Waislamu waone kwamba shehe ametoa leo hii mshirika fulani, mchungaji au askofu. Sikiliza, tunatoa kwa ajili ya Mungu, hivyo jifunze katika kuomba. Unapotoa sadaka au zaka, itamkie magumu yote unayoyapitia au mateso, ili mchungaji wako huyu anapokuwa naomba. Maana kanuni ya zaka na sadaka, amen. Tunaposema ilete zaka kamili, itoe kwa moyo wote.
Amina.
Unapoileta kwa mchungaji wako, anapoiombea yale mateso yote, yeye ndiye anawasiliana na Mungu, akitamka yanatoka kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kuna watu wamebaki na magonjwa na huku wanatoa sadaka. Sasa wanatoa sadaka na nipo kwenye changamoto hii. No, sadaka unatoa lakini hujui kuomba. Kuna watu hawajui kuomba. Hitaji lake linaenda hivi, maombi yake yanaenda hivi. Unajua kuna watu wanamchosha Mungu katika maombi, hawajawahi jua. Mungu naomba nibariki mwaka huu nipate mume. Mungu nibariki mwaka huu nisome na mimi nione magari. Wewe Mungu anaweza akakubariki mtoto. Huo ni maombi ya uchizi. Kuna watu wanaomba maombi ya uchizi na Mungu huwa asikilize kelele zile. Amen.
Amen.
Ili uombe hadi kupokea, jifunze kuwa na kanuni ya kuomba. Amen.
Amen.
Mungu kama kwetu imeonesha hatuna elimu, naweka mpaka kuanzia sasa wanangu watasoma. Ukisha hapa ukitamka, weka sadaka yako madhabahuni, watoto wako hakuna kufeli, watafaulu kwa sababu umeshatamka. Kuna watu wanataka wapokee kwa Mungu baraka wakati wao hawajatoa chochote. Mungu hawezi kukubariki. Sawa? Yaani utakuwa hii bado ni siasa. Na mimi nisema siwezi nikamwombea mtu maombi ya kujichosha. Unajua kuna watu wanachosha kanisani. Yaani anamkorofisha mume wake, anashindwa kujiombea yeye na mume wake, anataka mchungaji niombee, shida nini? Ndoa yangu inasumbua. Kwa hiyo mimi nifanye? Kuna vitu vya kuombea. Sikatai kwamba huwezi kuombea ndoa yako, lakini kuna vitu vya kuombea. Haleluya.
Amen.
Hadi huyo mtu, sikia mama, akipika wali, anapika bokoboko, unajua unafahamu mama. Anapika bokoboko. Ha? Bokoboko. Tuwekeje? Bokoboko ima. Ni aina gani ya wali bokoboko? Bila shaka ni ule wali ambao yani ameuipua kwa haraka, bado ulikuwa hujakausha yale maji.
Ni wale ambao hujaiva.
Yaani unaiva kama design ya ugali hivi. Alafu anaweka mezani, anasema mume wangu, umeona pishi la leo? Analeta mezani. Mume wake anakula kwa sababu anawaza, nitafanyaje ili nijaribu, nimeshaoa. Mimi nakuchana ukweli. Umepika mapishi pua. Mapishi zero. Hata kupika wakina mama ni kiroho.
Amina.
Usije ukaanza tu kwamba Hii sisi hatuwezi tukafanana na watu wa dunia, hatutaki mafuta mengi, tumeokoka. Wewe uokokaji wako wa kijinga huo.
Yesu ni Bwana.
Kuna watu wameokoka kijinga, yaani wamekuwa walokole hadi wamekuwa puuzi. Eh? Baba watu wanatamani amechoka huko, ametoka machungoni huko, sio ametoka kazini, nilale ndani, hawezi kalala, nasikia tu pua hivi. Nini? Mkojo unanuka. Mama ameokoka. Yes, gani?
Amina.
Amen.
Baba ametoka huko, amechimba huko, sio ni mchimba madini huko Chunya, sio ametoka huko kazini wapi, anafika nyumbani ametoka amechoka. Anasubiri chakula. Kwanza mama alikuwa kuongea umbea, sufuria zote zina maokoko zimekauka tangu jana. Hana habari. Hana habari kabisa.
Amina.
Amen.
Alikuwa kuongea majungu huko. Hey, umesikia mtu fulani hivi majungu kwa Kimasai yanaitwa nini? Eh? Ingwigwi. Eh? Alikuwa kuongea ingwigwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anarudi mume wake, baba mama alikuwa kuongea ingwigwi huko. Anauliza chakula. Ule muda anasubiri chakula, mama ndo anachukua kisu, anaanza kucharanga charanga mwiko, ule ugali utoke mle. Yaani aliyekuwa mwenyeji kwenye zile sahani za kupakulia ugali ni nzi basi. Watoto asubuhi wameamka, no cha kupasha mboga, vipolo vimejaa, nzi wamegusa mle. Baadaye watoto wanaugua typhoid. Kumbe mjinga ni mmoja tu, ni mama amekosa maarifa, ameokoka kupita kiasi. Lazima muokoke pia katika hilo. Kuokoka sio kutoka nje kuingia kanisani. Kuokoka ni pamoja na matendo.
Hallelujah.
Kuokoka ni pamoja na kuanza kujifunza kujua kupika mapishi yatakayomfurahisha mumeo.
Amen.
Yaani kuna wakati fulani ndoa zinataka huko ndio kuokoka. Kwani jamani, hivi kufua visepe na kwenye ni kuokoka? Lile ni swala la maji, sio la kuokoka lile. Alihitaji maombi kanisani. Mume wako akikupiga kwa sababu hujafua visepe, hajakupiga kwa kukuonea, kwa sababu anatoa ujinga.
Amina.
Unapika, unakoroga. Mchungaji, kuna watu wanapika mapishi mengine. Waza. Huyu alikotoka kwa mama yake alikuwa tunafahamu mdodi. Ile unaokoka tumawe unaanza kurusha hivyo unacheza. Nafikiri mama yake wakati anafanya hivyo yeye alikuwa anaenda kucheza hivyo, anacheza na kombolela, kamba, naruka huko. Alisahau kwamba kuna kujifunza, kuna elimu nyingine tunatakiwa kujifunze kabla ya kwenda kwenye ndoa. Eh? Baba yeye ana jamani kama si hapa basi wengine. Lakini kuna wanawake ambao mume wake unajiuliza we, mara ya mwisho wewe umewahi chuchumaa lini hapo mnaosha mume wako anasema siwezi. Sasa hapo amemzoea nikakaa huwezi. Kivipi? Ina maana huna utii. Huyo mchungaji akipigwa sikutese kuja kuomba. Wewe lala, tulia na mke wako, mwache, mjazie kama kuna taa humu, kama hamna mnunulie betri, weka sola, aendelee kuomba, kufunga na kuomba, kukesha yeye. Hadi ndoa yake itakapotulia kule. Wewe usiteseke, mwache.
Amen.
Atajua yeye kujisimamia. Anayepigwa ni nani? Anayepigwa maneno? Ha? Si unapigwa wewe? Sasa mimi kwa nini naingiaje kuteseka? Nakuja mchungaji, naomba uniombee. Na wachungaji kwa sababu ni watu wana hekima, baba katika Yesu. Mimi sina hekima ya uchungaji, sikuombei.
Hallelujah.
Na kuna watu ambao ulokole wao umepitiliza. Yaani kila Jumapili wanaotaka waombewe, anakuja mbele anapiga. Miaka 9 imepita. Yeye kila anakuja mbele anataka aombewe. Wewe utaanza lini kukua kiroho waombewe wengine? Ha? Huyo Mungu wako wewe siku zote amelala, kujibugi maombi kukua kiroho. No. Sio wenyewe. Amen.
Amina.
Unapika nyama, kilo ya nyama 5,000, nyama ni nyingi, unaenda kununua nyanya za 300. Si bangi hizo. Ha? Baba watu wanajua kwamba labda mke wangu ndo amepika, na kwa sababu wa baba wana hekima anasema huyu ndio mwanamke nimepata ambaye anajua kupika. Amesahau kwamba kuna wanawake ni wajuzi kuunguliza wakipika taamia huko. Anasema mke wangu mimi ndo anapika. Kumbe baba wa watu wameenda sio amechukua maji mto Ruaha huo, amejaza mamichuzi mle ni mengi hadi maji ya kunawa usoni asubuhi.
Amina.
Ndio kuokoka huko. Yaani kuna walokole wamekuwa ni walokole wamekuwa machizi. Yaani Mungu hayupo naye anaona kabisa. Yaani hata Mungu naye hawajui.
Yesu ni Bwana. Asante Yesu.
Hayo mambo hayahitaji kukombolewa kwa maombi, ni swala la kuamua kuanza kubadilika, kujua kupika. Tafuta ujuzi wa maarifa. Mungu ameweka maarifa ndani yako. Biblia inasema hivi, lolote mkono wako upatao kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote na akili zako zote, ndipo nitakubariki. Hata kupika ni kipimo cha urokole, umeokoka kikamilifu.
Amen.
Ukimpikia vizuri mume wako nyumbani, kuna haki ya kukuteua uje upike chakula cha wageni kanisani. Umevurunda kwa mume juu kwa sababu ya mjinga mmoja. Kwani msimweke pembeni huyo? Akijua kuhendo ndoa yake vizuri, kumpikia mume wake mchuzi mfupi, aanze kupika na chakula cha kanisa. Ameshindwa kupika mchuzi mfupi, anataka ukapike wapi? Wapi?
Amen.
Na mimi huwa ninakuwa straight, yaani sina hivi.
Amina.
Kwa bahati nzuri nawaambiaga hata nikiwa chuoni, nikiwa kazini, nasema hamna mwanamke anaweza kanishinda kupika mimi hapa. Mimi ni hotelia. Yaani najua hapo umepika umedanganya. Hapo umedanganya. Yaani hata tusiende tuanza kueleza story ndefu, hapo umedanganya, hujapika. Amen.
Amina.
Mimi kunidanganya ni kazi. Na ukipika nakwambia tu good. Hapo umepika hata bila kuanza kuuliza. Kuna chakula kingine hata ukifika tu unakiangaza. Yaani kuna ugali mwingine ugali mbichi.
Amina.
Yaani ukadiria tu hata kama uliala ugali ni mbichi. Ila utashuka kwa sababu una maziwa. Maziwa unajua hayakatai ugali.
Amen.
Kuna maziwa, kuna mlenda. Wenyewe huwa huchagui hata ugali ukiwa mbichi unaenda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio. Watu wanatakiwa sisi tuliookoka watu wote tumekuwa ni bora tofauti na watu wa mataifa. Maana Mungu ameweka maarifa kwetu. Hujawahi jua mama?
Ndio.
Mwanaume ameacha 10,000 ya kununulia nyama, anasema anataka mboga saba. Mwanamke amepitia kwanza kwenda kununua nyama buchani, amenunua mandazi ya buku ya kula peke yake 1,000, hawapi hata watoto, anakula mwenyewe, anasema huyu anatumwa na sebule. Sio nyama hiyo mama, bajeti haitoshi. Kilo 7,000. Hujanunua viungo vingine. Baadaye baba anakuja kuangalia, kwanza nyama ni ngumu, haijaiva vizuri. Bora basi mdanganye, pika hata mchuzi mfupi, yani nyanya zikolee pale, hata kama nyama haijaiva, aseme mke wangu alipika. Kwanza ndo ameenda mle, utafikiri amepitisha maji kwenye majaruba mchuzi huo. Alafu huyo mume wake akikimbia huko nyumbani, akienda kwa mwanamke mwingine nje, anasema mchungaji uniombee, napitia kipindi kigumu, ndoa yangu inapitia changamoto. Unasema wewe chizi huyo, unataka kumwombee chizi huyo. Yeye ndo aliyekimbiza ndoa yake kwa sababu alikuwa hajui kupika. Jamani, msipokuwa makini wana wa Mungu, akina mama, makahaba wana plani ya kumteka mume wako kuliko chochote. Wanafanya kazi muda wote kwa ajili ya kufahamu namna ya kumteka mume wako.
Amina.
Usipokuwa na akili, akiondoka utakuwa unalia, unakuja kanisani, jiandalia bosika, utanena kwa lugha ni siasa hizo. Mungu akusikii maana ni mjinga. Eh?
Amina.
Anza kukombolewa, sio kuwekewa mikono kila kitu nakemea na haribu. Sasa unaharibu nini wakati hana akili? Yaani huyo hahitaji kuanza kukemea. Huyo ni hana nini? Akili. Usianze kukemea huyo.
Amina.
Huyo mwambie mwanangu, mchungaji tena una kanuni ya kupitia kwa washirika, unajua huyu mapishi yake yakoje huyu. Unakula unaangalia, ni kiroho pia. Ili unapokuja kanisani ukikuta mtu alivurunda, usimtaje kumsona kidole, asije akakimbia kanisani. Ila wewe hubiri kimafumbo.
Amina.
Kuna wanangu wanajua kupika, ila kuna wanangu wanazingua. Yaani kuna watu wanazingua kwenye mapishi.
Amina.
Amen.
Amen.
Yeye atakuwa anabadilika, anasema, au ndio siku alivyokuja mchungaji, sisi tumeshaenda kote. Kwa kuta kumeenda hata kote kwa washirika wako. Kwa hata kwa atakayesema ni mimi, sasa hata kwa mtu fulani alienda. Sio wanaambizanaga mchungaji alikuja kwa anajua ni mimi hapa. Yeye mwenyewe anajikosoa anasema siku nilipika vibaya, kwa alisema ni mimi. Kwa hiyo dozi inaenda hivi.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mnasema jamani, Apostle Mwandandila uje Mbarali tufanye mkutano wa nje Umasaini.
Yesu ni Bwana. Amen. Amen. Amen.
Ndio, hii injili mimi najua hapa hii injili nyinyi mtaipeleka kwa wengine. Yaani ninapokurudi tena watu watakuwa wamekombolewa wengi kupitia nyinyi.
Amina.
Ndio. Mwambie mpendwa, kwa kweli sisi tumeokoka, ila kuokoka kwetu kumepitiliza. Kwa habari ya visepe kuviweka kwenye mvungo wa kitanda kule sio urokole. Inatokea ufue visepe visilete funza.
Amen. Amen. Hallelujah.
Yaani huku unakula wali amepika vizuri, ila sasa unashika pua unavyokula.
Amen. Sema baba.
Kuna mkojo kule.
Amen. Mtoto kajaribia, naona kazana, lazima na mimi nifike mwisho na lazima nile msosi hadi nimalize. Unashindana na mume wako aliyekwambia lile pale ni jembe shambani nani? Nenda kamsafishe mtoto, rudi kula chakula utakikuta hakijaisha.
Amina. Amina. Hallelujah.
Mimi nawaambiaga watu Mbeya kuna sema mlioko mjini ni wachafu. Yaani aliyoko kijijini mjini sasa lazima kupatikane. Walioko mjini watu namna gani? Siku akija wa kijijini ni msafi, akaja mjini akakuta ni mchafu. Atakuja aseme sisi wote tunaoishi mjini ni wachafu. Ah, hatuwezi tukakubali kwa mjinga mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usafi ni kitu cha muhimu. Mungu ninyi amewapendelea, amewapa mavazi ya asili. Kutoka hapa tabii tupige picha moja nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, unakuta kuna mtu amekaa, unauliza, hey, mama hapo lini umemnyoshea mume wako nani nguo yake na pasi? Hey, afahamu hata mkaa unauzwa shilingi ngapi? Unashangaa. Haleluya.
Amen.
Ile tu kuchuchumaa kumnawisha baba karibu mezani, yani kuna mtu anaona ni mtihani, ni bora Yesu arudi kuliko kuchuchumaa kumnawisha mume wako. Jamani, huo sio urokole.
Amen.
Huo sio? Huo sio?
Ulokole.
Niko karibu na kumaliza mwisho.
Hallelujah.
Kusudi kubwa tunataka tuone namna ambavyo Mungu anatuvusha katika kazi. Amen.
Amen.
Tunakombolewa katika maisha ya kawaida, tunakombolewa kiroho, tunamiliki baraka, kisha uzima wa milele.
Hallelujah.
Hatui masikini duniani kama wachungaji walikuwa wanatufundisha zamani. Unajua wachungaji wametesa sana kanisa. Halikuwa hawawafundishi washirika namna ya kumiliki baraka, wanawafundisha kuhusu namna ya kuwanyenyekea. Hawa wanatakiwa wamnyenyekee mchungaji kama baba wa kiroho, lakini wafundishe kanuni ya imani katika kumiliki baraka, ili watakapobarikiwa huko nje warudi kusapoti kazi ya Mungu, walete sadaka kanisani, kazi iende mbele na wao wabarikiwe. Ni furaha unapotembelea mshirika, unaona maisha yake ni bora, unasema hakika nafanya kazi ya Mungu. Amen. Ninaamini baada ya leo kuja nitawatamkieni baraka, na kila mmoja kuanzia leo amini ya kwamba baada ya kutamkiwa baraka maisha yako yanaenda kubadilika kuanzia leo, sio kesho, kuanzia leo na siku zinazoendelea.
Amina.
Amen.
Amen.
Anayetamka huyu hapa ni nabii wa Bwana, amekuja nyumbani mwenu. Kwa wokovu umekuja wapi? Alafu neema haishi tu kuwa kwetu, hata kwenu pia. Kuna watu ambao Mungu ameweka na karama za utume, mwinjilisti. Wahubirieni watu habari njema, waje kwa Yesu. Waambieni watoke kwenye giza. Pombe ina mwisho. Pombe inafarakanisha kati ya mtu na mtu. Pombe inaharibu ndoa. Lakini ukija kwa Yesu, maisha yanasonga mbele kwa baraka.
Amina.
Amen.
Amen.
Wamasai walioko hapa Mpolo Mashariki huku ni watu ambao hawataki wake zao waende kanisani, na wakianza kuombea kuhusu habari ya deliverance, ukombozi, hawataki. Wanasema mnaharibu madawa yetu ya kulimia mifugo. Nawaambia kwamba ukimwamini Yesu, tunatamka baraka, mifugo itakuwa hata bila uchawi.
Amen.
Mungu ni zaidi ya kitu chochote. Hata hao wanaotengeneza madawa waganga wanamtii Mungu, ndio maana wanakufa.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema ole wake amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake na alaaniwe.
Amen.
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 Lakini wewe ukimtegemea Mungu una hakika mifugo yako, kwanza unalala usingizi wote, una hakika mifugo haitaibiwa, mifugo yako haitakufa. Wakati wengine mifugo yao inakufa, wakati wengine wanateseka, wewe unastawi kwa sababu Mungu anaishi ndani yako, ndiyo anayelinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze. Nilimwambia Mungu, kwa sababu mashamba mengine yote, ardhi zingine zinapata madini, tangu leo ninatamka baraka. Ninapoondoka kwenye ardhi hii, tangu sasa ninatamka madini yaanze kuchipua kwenye hii shamba. Ninapotamka nikasema amen, nikawa naondoka. Nikasema tayari. Yaani tu moyoni nikasema tayari. Nilipokwenda Ruvuma nikapigiwa simu kwamba bwana, tunaomba tuandikishane mkataba tuchimbe kwenye shamba lako, tumepima kuna madini. Nikasema kabla hamjaona nyinyi, mimi nafahamu, ndio niliyetamka. Kwa kuna vitu vingine huendi kwa kuomba kila siku. Kuna vitu vingine tamka tu kwamba nataka kiwe hivi na kinakuwa, kwa sababu na nguvu ya Mungu.
Amina.
Tumbo linalouma, wewe tumbo nyamaza kwa damu ya Yesu, situmii dawa na tumbo linatii.
Amen.
Amina.
Kauli iliyotamka ina nguvu. Tuache kuabudu ile tu kwamba kwa sababu tunakuja kanisani. Anza kutamka na watu walioko nje waamini ya kwamba anamtumikia Mungu wa kweli. Wasiseme anamtumikia Mungu kwa sababu ni Masai, wamwone Mungu, wasione kabila lako.
Amina.
Kabila lako halikufikishi mbinguni. Kuwa Mnyakyusa hakukufanya uende mbinguni. Kuwa Masai kwenda mbinguni, ila kuwa na Yesu kuna kufanya uishi maisha ya furaha duniani kisha uzima wa milele. Simama ulipo. Naomba wimbo wa kuabudu.